Nikimwamini Yesu wangu, Yesu wangu atanipitisha kwenye shida na dhiki za dunia. Yesu huyu ni tumaini langu, nitakwenda, sitaogopa, nikimwamini Yesu wangu, Yesu wangu atanipitisha kwenye shida na dhiki za dunia. Yesu huyu ni tumaini langu, Yesu huyu ni tumaini langu, Yesu huyu ni tumaini langu.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo? Hamjambo watu wa Mungu. Makambi mtaa wa Nyamhongolo 2025. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Leo ni siku ambako tunaanza hasa sehemu ya pili ya aya hii ya Zaburi 62 na aya 8, ambayo kwa hakika kuanzia aya 8 mpaka aya ya 12 sasa ndipo unaona wito wa kwenda. Na aya kwanza mpaka aya ya 7 ya Zaburi 62 ni ushuhuda wa Daudi ule ambao yeye amepitia katika kutumaini. Sasa kuanzia aya 8 iko kwenye mwendo nitakwenda. Na katika Zaburi 62 ndio tunaenda kuona inamaanisha nini. Anasema nitakwenda. Kwa hiyo naungana na wachungaji wenzangu na wanenaji ambao Bwana amewatumia siku ya leo katika vipindi Turejee Madhabahuni, lakini kipindi kile cha uongozi pamoja na kipindi cha mafundisho makuu. Tumepata nafasi ya kumsifu Bwana kwa nyimbo na tumepata nafasi pia ya kuzungumza naye kwa njia ya sala. Wewe nami mchana huu wa leo tunayo nafasi tena nyingine, nitakwenda nikitumaini, sehemu ya kwanza. Kesho wakati wa ibada tutakuwa na sehemu ya pili ambayo ndiyo jumla ya yote yaliyosikiwa, ambako ndiko hatima ya kila anayekwenda inazunguka. Lakini leo sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo inaweka jiwe la msingi katika nitakwenda nikitumaini. Ninashukuru sana kwa ajili ya fundi mitambo, kwa ajili ya kuendelea kuweka sauti vyema, na wote ambao watu wa media ambao wanafanya iwezekane, wanaoungana nasi kutokea mbali, lakini wakijifunza miguuni pa Kristo pamoja nasi. Lakini pia kwa ajili ya mhubiri mwenzangu ambaye ana tafsiri kwa lugha ya alama ambayo inasaidia sisi wote uweze kujua kesho nini kitatokea katika mlango wa fahamu unaohusu kusikia. Na kwa sasa tunaendelea kubarikiwa na huduma yake. Lakini wote ambao wanahakikisha eneo letu linakuwa salama na huduma zote ambazo viongozi wetu wa kambi hili na waongozi wa mtaa chini ya mchungaji Kaswamila pamoja na wazee wa makanisa na nafasi mbalimbali na wahudumu pamoja na sisi wote. Tunashukuru pia kwa ajili ya mchungaji ambaye ametufikia na pastor amemtambulisha hapa, akatusalimia. Pastor, nashukuru sana. Asante kwa kuwa nasi katika ibada ya leo. Karibu sana pastor. Nitakwenda nikitumaini.
sehemu ya kwanza. Somo hili linakwenda kujibu hoja ya miaka mingi iliyosumbua hata watumishi wa Mungu na inaonekana kutusumbua. Na hivyo mada ya leo na neno kuu la mikutano hii inaenda kutupatia unawezaje kwenda ukitumaini. Na tunaenda kuangalia kwa karibu sana. Nashukuru Pastor Joseph, kama nafikiri jina la katikati lile la kwanza ni Elias Masanja, hiyo ni la tatu lile. Jana kwenye Turejee Madhabahuni alikuwa anazungumza ujumbe kutoka kwa Nabii Habakuki. Kwa hiyo nilisikiliza vile Roho anavyoongoza. Na mimi leo nitashiriki kutoka hapo kwa Habakuki, ambaye ni miongoni mwa watumishi wa Bwana waliotumika katika karne ya 7 kabla ya Yesu, na hasa kwenye miaka ya 612 kabla ya Kristo, na anguko ama kuvamiwa kwa Yuda ni mwaka wa 586 au 87. Ndani ya kipindi hicho ndipo amesimama Habakuki. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa miaka michache sana Yuda inawekwa mikononi mwa Wakaldayo. Kwa hiyo Mungu alimuita na akazungumza. Ni sura tatu tu, lakini kitabu hicho kimepamba Agano Jipya. Ndio maana nataka tuweze kuelewa vizuri kwamba ni kitabu hicho kilicholeta mageuzi makubwa katika maisha ya wana matengenezo. Maisha ya matengenezo katika historia ya kanisa la Kikristo. Ukizungumza akina Martin Luther na wengine, ni katika kitabu hiki na jinsi ambavyo imewekwa wazi kwa maandiko ya Paulo na wengine, neno kutoka kwa Habakuki ambalo Mungu alilisema. Sasa kabla hatujaendelea, tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tuko mbele zako asubuhi hii, ukatufundishe ili tuweke tumaini letu hakiba katika benki ya mbinguni. Huu ndio ujumbe unaoleta kwetu. Tusaidie kuelewa na kuupokea katika jina la Yesu. Amina. Habakuki anapitia miereka, sio kama ya Yakobo na yeye shujaa wa jeshi la Bwana, sio kama hiyo, lakini anapitia uzoefu wa kuwa na sielewi, lakini wakati haelewi bado anakumbatia Mungu. Ndio kitu cha ajabu sana. Haelewi lakini anamkumbatia Mungu. Jina Habakuki lina maana ya kumbatia. Ni vizuri uelewe, saa nyingine Mungu huwa analeta ujumbe halafu unahusianisha mpaka na jina la anayeubeba. Embracing, kumbatio au kumbatia, ambayo inamaanisha tumaini. Kwa hiyo jina lenyewe la Habakuki ni tumaini. Unakumbatia kwa maana ya kwamba sio kwamba unaondoka, unamkumbatia, lakini unayemkumbatia humuelewi anachofanya, lakini huwezi kumwacha, lakini unamkumbatia bado unamtumaini. Lakini majibu ya hoja nyingi za watu wanaomwamini Mungu, ambapo mambo yakiharibika wanaonekana kama wanamkimbia, wanakuwa na hoja, hawajui kinachoendelea, lakini washindwa kuendelea kumkumbatia. Hawawezi kujivunia tena uwepo wake.
Yani inakuwa kana kwamba tumetoswa. Sasa kwenye kitabu cha Habakuki ndipo kuna majibu. Jana jioni tuliangalia yale tunayopitia na yakiwa yana uchungu, na sasa leo tunaenda kuona kwa nini kwa dhati kabisa tunaweza kumkumbatia Mungu wakati anachotenda hatukielewi. You don't understand but you embrace him. Yani ndio kitu cha pekee, bado unamtumaini lakini huelewi anachotenda. Na hicho hiyo kitabu mambo matatu ambayo tunasema ni themes, ziko tatu. Hoja tatu kitabu cha Habakuki kinashughulika nacho. Moja ni inaitwa haki, justice. Yaani Habakuki alipambana mieleka, wewe Mungu ni wa haki, mbona ufanye hiki na kile? Angalia kinachoendelea, wewe ni wa haki lakini umekaa kimya. Sasa unasubiri Mungu afanye kitu, haki itendeke, lakini hakuna, kimya. Kwa hiyo inazungumzia juu ya haki kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya tatu. Unaona hiyo theme of justice, hii neno kuu la haki ndani ya kitabu cha Habakuki. Lakini jambo la pili ambalo unaona pambano linaendelea, Habakuki anahangaika nalo ni la mateso, suffering. Watu wanateseka, wanaumia, sio tu kwamba kuna wanadhulumiwa kwamba haki, lakini wanafanywa ukatili, unyanyasaji. Na Habakuki anapomwangalia Bwana, yani Bwana ni kama, yani kama vile amefumba macho aweze kuona. Watu wanateseka, wanateswa, wananyanyaswa, wanafanyiwa dhuluma. Pase, yani unaiona inafanyika hiyo suffering, mateso. Ukiangalia huku mateso, ukiona huku mateso, ukiona huku mateso. Kitabu cha Habakuki Habakuki anapambana sana na hali hiyo, mateso, maumivu, suffering. Alafu jambo la tatu, tumaini, trust. Sasa unakuwaje na kutumaini wakati hakuna haki, halafu kuna mateso? Hapo ndipo hoja ilipo. Hapo sasa anapoambiwa aende Habakuki, anachoambiwa aende nacho ni cha ajabu. Haendi ili aseme hivi, acheni dhuluma, acheni unyanyasaji, acheni ukatili, acheni uovu. Sio hicho. Habakuki anaposema ninakwenda, ama anachozungumza pale sio hicho. Na unajua sio yeye tu, kwa sababu kwenye Zaburi 62 inaelezea kwenye aya ya 3 na aya ya 4 mambo yanayotendewa mtunzi wa huu wimbo, na ambayo kwa hakika angetamani Mungu atende kitu. Ndio maana nisema ya kwamba Zaburi 62 haielezi wala hatoi sala wala hatoi dua, Mungu ingilia kati, ona ninachotendewa, lakini yuko ndani ya changamoto. Zaburi 62 hiyo, yuko ndani ya changamoto, yuko ndani ya suffering, mateso anayopitia, lakini amwambii Mungu zuia mateso. Zaburi 62 haisemi vile, haisemi vile. Badala yake inasema nitakutumaini wewe. Kwa ndio maana ni vizuri uangalie kwamba Zaburi 62 na hii unaposikia enyi watu mtumainini siku zote, utaona mara anakosema watu waache uovu, waache kunyanyasa, waache kutukana, waache kupiga, waache dhuluma. Utaona ila ujumbe anaokuja nao Daudi kwenye 62 ya Zaburi, cha muhimu trusting God, wekeza tumaini lako kwake katikati ya hayo yanayoendelea. Zaburi 62 nayo haishughulikii dhuluma, haishughulikii unyanyasaji, haishughulikii watu waache maovu, badala yake watu wamtumaini Mungu. Basi kwa anaposema enyi watu, enyi watu mtumaini, asemi acheni uovu, funueni mioyo yenu mbele za Mungu. Hasemi hivi tuungane pamoja ili maovu yasimame, ili tusisulumiwe, ili watu wasinyanyaswe. Zaburi 62 haina ujumbe huo, haina. Na unajua hilo ndilo hasa ukiangalia kwenye Biblia, na ndio Yesu alichomaanisha.
Yaani hata anapoomba haombi wasipate shida. Badala yake anasema, Baba, tunachoomba tu yule mwovu asiguse uhusiano wao na wewe. Ndio aliyosema uwalinde na yule mwovu. Sio kwamba uwalinde wasipate madhara, wasipate matatizo, wasinyanyaswe, wasiteswe. Sio sala ya Yesu. Kwa sababu alisema kule kwenye Yohana 16 alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Hasemi nitazuia msipate dhiki. Na hata ukienda kwenye zile barua ambazo mitume wanaandika, hawajawahi andika hata moja kwamba Bwana ataingilia kati utawala wa Rumi ili usiwatese wa Kristo, hata siku moja. Nenda usome Biblia yako, utaona Yesu akiwaambia hivi, ninaenda kuzuia mateso ya Rumi, naenda kuzuia mateso ya taifa la Israeli dhidi ya watu wangu, hata siku moja. Na hata ile ambayo ndio kitabu cha mwisho kuandikwa cha Ufunuo, Yohana akiwa Patmo ndio aliyebaki kwa wakati huo peke yake katika wale mitume, wengine wameshauawa na kunyanyaswa na bado makanisa yanapitia dhiki. Sasa mimi nikashangaa anapomtokea kwenye kisiwa cha Patmo anasema hivi, nendo uambie ulichoona yapelekee makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Na unaona makanisa yalivyokuwa yamepangwa katika kama mwendo wa mshale wa saa, clockwise, kutoka kanisa moja kwenda jingine ni kati ya kilomita 64 mpaka 68. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza kama nusu mduara, ukianzia Efeso mpaka unaenda makanisa katika Asia ndogo. Wakati huo wana dhiki kubwa, wanapitia changamoto, lakini ujumbe wa Yesu anapoambia, anaambia nendo uambie nilikuwa nimekufa lakini ni hai. Haleluya. Waambie hivi, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hasemi hivi taenda kuzuia wasiteswe. Nendo waambie hivi, wasiogope kifo, nina ufumbuzi wa kifo. Message ya Yesu ni hii, waendelee kutumaini. Sina mpango wa kuzuia mateso, ila nina ujumbe, waendelee kunitegemea. Halafu leo kuna saa nyingine mimi wanapata shida nikipata, tunasema siku moja iliwahi kutokea, tunaombea Ukraine, wanaita wao mzozo wa Ukraine na Russia. Hawataki kusema ni vita, wanasema mzozo. Wanadamu nao mzozo. Sasa tuombee Ukraine. Wazo langu mimi likawa tunaenda kuombaje? Hivi umewahi kufikiri? Umewahi kufikiri unaenda, unajua sio kitu rahisi kwenda kuomba, halafu umeambiwa kwenye Biblia kwamba kutakuwa na vita na matetesi ya vita. Unaenda kuombaje eti? Hivi umewahi kufikiri? Na akasema hayo ni mwanzo tu wa utungu, ule mwisho bado, kwenye Mathayo 24. Sasa mimi shida yangu inabaki, ninaenda kuombaje kwamba vita ikome ili Mathayo 24 ionekane Yesu alisema uongo au? Ngoja nikuachie na wewe. Wewe unajua unavyoomba. Lakini nataka kueleza kuna mambo mengine unapokutana nayo unapata shida kwamba naombaje hapa? Hapa naombaje? Lakini najua ili watu wa Mungu wanaopitia uzoefu ule wamtumaini Mungu katikati ya zahama. Biblia siku zote katika hali kama ile ina ujumbe huu ya kwamba mtumaini Mungu. Haijawahi kuja na ujumbe ya kwamba tazuia vita. Haijawahi sema hivyo Biblia. Ama tazuia njaa, ama tazuia tetemeko. Biblia haisemi vile, ila inasema angalia upendo wako usije ukapoa. Lugha ambayo wakati fulani inatumika kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Maanake watashindwa kumkumbatia Mungu. Yaani wataona kana kwamba Mungu ndiye analeta tatizo, ndio ameleta. Wakati Biblia inasema Mungu sio anayeleta uovu.
Mungu haleti uovu, ila inaeleza hata katika uovu Bwana anaweza tenda bado makusudi mema. Na unajua hiyo ndio lugha ambayo alizungumza Yusufu kwa ndugu zake kwamba ninyi mlikusudia kunitenda mabaya, lakini Mungu akayakusudia hayo mabaya kwa ajili ya kufanya mema kwa watu. Yaani saa nyingine ni ngumu sana kitu kama hicho. Kwamba wanamtendea mabaya alafu Mungu anapiki from there, anayatumia hayo mabaya hayo kuleta kitu fulani kizuri ndani yake. Kwa hiyo saa nyingine hatujui Mungu anavyo operate, lakini ndivyo alivyosema Yusufu kwenye ile Mwanzo 50 aya 20, mlikusudia mabaya lakini Mungu alikusudia mema katika hayo. Kwa hiyo hajawatuma wamtupe kwenye shimo. Mungu hakuwatuma wamuuze wafanyabiashara waenda Misri, wala Mungu hakumtuma mke wa Potifa ili amsemee hivyo kwa sababu ameaibika Yusufu amekimbia, wala hajafanya. Lakini katika yote hayo Mungu alikuwa anayatumia kumtengeneza Yusufu. Hakuna lolote ambalo ni baya litatupata sisi ikiwa hatutaogopa kuendelea kumtumaini, eti likaonekana limetuharibu sisi na Bwana. Yakituharibu ni sisi wenyewe ndio tumekoma kumtumaini yeye, lakini kama hatuta mpendo wetu kwake hautapoa, bado Mungu atayatumia hayo hayo ambayo Ibilisi anachochea watu atutendee, tutatokea kama dhahabu. Ndio maana kanisa la Bwana halishindwi kwa mateso, halishindwi kwa chuki, halishindwi kwa unyanyasaji. Yaani ingelikuwa ni swala la mateso lingeziba kanisa hili, kanisa la Kikristo lingeisha kipindi cha Diocletian, yule empire wa Rumi aliyeazimia kufuta Ukristo katika utawala. Lakini alivyokuwa anachinja watu ndipo anainuka wengi wengi sana. Yaani cha ajabu ni hivi, afadhali ulete mambo mengine, ukileta mateso katika kanisa la Kristo, hapo umeleta winchi. Yaani hiyo ni safisha safisha. Unataka kusema ni kwamba wanafiki watoke. Na unajua hali ikiwa nzuri, wanafiki wanakuwa wengi. Sio sisi wala ambao hawajaji. Hiki ndicho anachokizungumza. Mambo yakiwa shwari ni rahisi sana, lakini yakiharibika ndio naona mambo yanajibagua. Kwa hivyo ndio maana wakati upasao amani ni vizuri sana kuthibitisha namna gani tunamtumaini yeye. Kwa hivyo Habakuki anabaki na hoja ya ambayo haelewi. Fungua kitabu cha Habakuki sura ya kwanza, halafu usome aya ya pili mpaka aya ya 4. Jambo la kwanza alilopambana nalo Habakuki ilikuwa ni uovu unaoonekana kushinda. Evil that seems prevailing, yani uovu unaonekana kushinda ndani ya Yuda, ndani ya wakuu wa Yuda na viongozi na raia. Yani ukatili unaendelea ndani ya taifa la Yuda, viongozi na hivyo hivyo, viongozi wa kidini hivyo hivyo. Yani kikamtisha sana Habakuki. Hebu soma.
Ee Bwana, nilie hata lini?
Ndio. Ninalia mpaka lini Bwana?
Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu,
Halafu hutaki kusikia. Naona udhalimu mimi,
ila hutaki kuokoa.
halafu wewe unaonekana uko kimya, hutaki kuokoa watu katika udhalimu huu.
Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi?
Ninaona uovu kila eneo. Ndio.
Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu.
Uharibifu na udhalimu viko mbele yangu siku zote.
Kuna ugomvi na mashindano yanatokea.
Kuna magomvi, mashindano yako ndani ya Yuda.
Kwa sababu hiyo sheria imelegea,
Halafu sheria ya Bwana yani leo haijakazika kabisa. Yani sheria ndio watu wamedharau, imelegea. Sio mahakama za Israeli, sio katika hukumu zote za taifa lile, sio katika makuhani, sio, zimelegea. Yani watu hawana habari kabisa na Torati ya Mungu aliyomwambia Musa. Hawana habari kwamba usimuonee yatima, usimuonee mjane, usionee mgeni, usinyanyase mali ya mtu, usichufa. Yani sheria imelegea.
wala hukumu haipatikani.
Hukumu hakuna, viongozi wenye dhamana hawatoi hukumu.
Kwa maana watu wabaya wanazunguka wenye haki.
Wabaya ndio wamezunguka watu wenye haki.
Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka.
Kwa sababu hiyo, kama wakikaa kwenye hukumu zao, wakitoa hukumu ni ya upotofu. Watu wamekula rushwa, badala ya kutoa haki kwa anayestahili haki, wanamhesabia mwovu kwamba ndio ana haki. Hukumu ikitolewa imepotoka. That was the situation. Hiyo ndio ilikuwa hali katika taifa la Yuda. Anasema, nilikulilie mpaka lini Bwana? Sikuelewi.
Wewe ambaye ni wa haki, sikuelewi kabisa. Yaani hebu angalia, unakaa katikati ya hali kama hiyo, hali inaendelea, unaangalia tu huku uovu, huku uovu, maisha yanaenda mabaya, halafu unamlilia Bwana Mungu, ingilia kati, fanya kitu kwa ajili ya uovu huu. Kwa nini wenye uovu wajitape kiasi hicho? Yaani wanadhulumu watu, wanafanya hivyo, viongozi wananyanyasa wanaowaongoza. Yaani hakuna mahara, ukienda mahakamani wewe ndio unabambukiziwa kesi. Yaani ukienda namna hii unafanya hivi. Sasa Bwana, sikuelewi hivi kweli, na maana huwezi kufanya kitu? Halafu mbingu ziko kimya. Hata lini? Wakati Mungu yuko kimya. Ndivyo Habakuki alidhani Mungu yuko kimya. Lakini hatukuja kuangalia baadaye kwamba Mungu hakuwa kimya. Ngoja uangalie jambo hili. Sasa anapambana na uovu unaoonekana kushinda na ukimya wa Mungu katika kuzuia. Kwa hiyo yuko katikati, uovu unaonekana kufaulu, halafu mbingu nazo zinaonekana kukaa kimya. Sasa yuko katikati. Hii ndicho kinachoonekana ndani ya maisha ya Habakuki. Ni vizuri uelewe unapozungumzia nitakwenda nikimtumaini. Ujue hivi, utamwambiaje mwenzako? Utamwambiaje mwanadamu mwenzake anayekueleza kama Mungu yupo, kwa nini unyanyasaji huu? Na wengine walizulumiwa na ndugu zao, wakanyang'anywa mpaka mashamba yao. Halafu anasema kama kweli Mungu yupo, kile alichotendewa mama baada ya baba kufariki, kwa nini Mungu alikaa kimya mpaka tukanyang'anywa kila kitu? Can you prove to me where was God? Mungu alikuwa wapi? Naomba usikilize vizuri juu ya jambo hili, kwa sababu linakwenda kutoa jibu sahihi zaidi. Wewe anasema katikati ya hali kama ile, unyanyasaji unaendelea, dhuluma inaendelea, ukatili unaendelea, halafu Mungu anaonekana yuko kimya. Unaomba mpaka unaalika kijiji katika sala, hakuna kinachoendelea. Mimi huwa nikisikia watu wanasema tuungane pamoja katika sala, sijajua huwa ni harambee ya kumpressurize Mungu ili Mungu aseme wameongeza nguvu. Wewe ukae vizuri ufikiri, usisahau ya kwamba Mungu hana dharura, usisahau hivyo. Halafu usisahau kwamba Mungu ni mwema. Uovu unaendelea hapa, lakini haujaharibu wema wa Mungu. Kuna changamoto unapitia, halafu Mungu anajua. Na watu wameomba kwenye familia hiyo, watu wa Mungu wameomba, lakini hakuna kinachotokea. Hakuna hata sauti ya Mungu, hakuna. Hakuna. Angalia kile ambacho Habakuki anapitia. Jina lake ni anayekumbatia, anayetumaini. Hivi ataishije kulingana na jina lake? Anawezaje kumkumbatia Mungu wakati uovu umemzunguka, dhuluma zinaendelea, wenye kiburi wanapamba moto, yani watu wananyanyaswa, haki zao zinaharibiwa, wale walio wenye dhamana ya kutoa hukumu kwa mujibu wa Torati wanafanya kwa rushwa. Kwa hiyo waovu ndio wanatajwa kuwa wema, wema ndio wanakuwa na waovu. Yani anasema ni kitu gani hiki? Sheria ya Bwana, Torati imetupwa, imelegea. Hayo ndio maisha tunayoishi sisi. Usipoelewa ukweli huo, unaposema nitakwenda, utajikuta unampatia matumaini hewa ambayo sio neno la Mungu. Naomba usikilize vizuri ya kwamba hivi utakuwa na ujumbe gani wakati huyu unayezungumza naye kuna manyanyaso yanayoendelea juu yake? Utamwambia nini wakati unaongea naye mume wake anamtesa? Ni mwaka wa 8 huu, mwaka wa 6 huu, na ananyanyaswa kweli kweli. Halafu unampelekea neno la Bwana, unakwambia sasa, hebu nisaidie, Mungu yupo? Yeye yupo. Kwa nini Mungu asiingilie kati? Hivi utaombaje? Utamwahidi nini huyu? Kwa sababu sio jaribu dogo. Unaweza ukasema ngoja tufunge, na kumbe unafunga, unamwambia Mungu atazuia manyanyaso haya. Baada ya muda kuendelea, hakuna nyanyaso linalosimama.
Unajua waimbaji wanapokosana kwenye mkutano,
Ni kwa sababu tunazungumza hayo.
unachangamka. Bwana
Sema tu hicho kitu, hicho kiseme tu, ikiwa Mungu amesema na wewe.
Kama hajasema na wewe specifically, usitoe matumaini hewa. Nilikabiliwa siku moja na changamoto moja Nairobi. Tulikuwa wachungaji kama watano. Wawili walikuwa South Sudan, alafu tatu tulikuwa tumetoka Tanzania. Kuna mshiriki mmoja aliyefiwa, na alifiwa mume wake miaka kama mitatu iliyopita, alafu akaja akiwa kwanza kwenye mji miaka kama miwili iliyopita, lakini alimwachia kijana mkubwa na wengine wadogo. Alafu huo mwaka ambako tunaenda kwa yule mama, ni muumini Mwadventista, alikuwa amefiwa na mama yake mzazi, yule mjane yule. Kwa hivyo akawa wamekubaliana na kijana wake, yeye abaki kwanza, na mke wake, yani mke wa kijana wake alikuwa amejifungua na mtoto bado mdogo. Kwa hivyo wakakubaliana mama aende kwenye msiba kijijini kwao, alafu atakaporudi kijana wake ataenda. Ndivyo ilivyokuwa kweli, akaenda akarudi. Na aliporudi sasa wakaweka mazingira nyumbani, kijana wake ikabidi aende. Na akaenda kweli, akahudhuria ule faraja ile yote, ikafika muda wake wa kurudi. Sasa siku anarudi akasikia tumbo aliko vizuri. Kadiri anasogea Nairobi ndivyo hali inazidi kuwa mbaya, na mwisho hakuanzia nyumbani, ilibidi aanzie hospitali moja kwa moja. Na kana kwamba haitoshi, akatoka hospitali akaingia mochwari. Yule mama aliona dunia imebadilika rangi. Kiunganisha yale matukio na mengine ambayo siwezi nikasema hapa, nimetaja tu hayo. Kwa hiyo wakati tunaenda sisi wachungaji wakasema, wakaniambia, wewe Semba utatoa neno la faraja. Ingawa hatukuwa tunajua yote hayo, sisi tuliona tu pale. Wakasema utatoa neno la faraja, wewe utazungumza hiki, wewe utakuwa mwenyekiti, utakuwa hivi. Tukaenda, hatukujua picha hiyo yote. Tulipofika baada ya kusalimia watu, wamekuja wengine pia wameendelea kuja kumfariji. Sasa tumekuja, tumeingia ndani, tumekaa, tunasalimiana na yeye, tunajaribu kuelewa maisha aliyopitia nini. Yule mama alichoanza nacho kilinifanya mpaka niseme kwa nini nilichaguliwa nitoe neno la faraja. Niliona hiyo afadhali wangefanya wengine. Yule mama alisema, nashukuru wachungaji mmekuja kunisalimia, ila nimeelewa Mungu hanipendi. Ndilo neno la kwanza alioanza nalo. Sasa ndipo akaeleza hayo matukio yanayoumiza maishani mwake na mengine ambayo mimi sikusema hapa. Akamaliza kwa hitimisho, Mungu hanipendi. Hilo nimeelewa. Na unajua baada ya hilo neno ndio naenda kutoa neno la faraja. Sasa neno la faraja ni Mungu. Biblia inasema Bwana wa faraja yote. Halafu huyo anayekwenda kufarijiwa ameshajua Mungu hampendi. Sasa unafanyaje? Nilisweti nikiwa nimeketi. Kwa kweli sijawahi kupata hali ngumu kama ile. Nakumbuka tu nilianza na neno hili. Nilimwambia mama, mimi na hawa wachungaji wenzangu na ninyi wote na ndugu zako, hiyo hoja ulioileta hakuna hata mmoja anaweza kuijibu. Na nikamwambia hata mimi nitasoma neno, lakini nataka kuhakikishia hivi, sina jibu la hoja yako kwamba Mungu anakupenda ama hakupendi. Hilo mimi sina jibu. Lakini nitamwacha Mungu mwenyewe ndiye atakaye kujibu namna gani atakujibu na kwa muda gani. Hiyo sio hoja yetu hapa, ni hoja yake mwenyewe. Mimi nikaendelea na hilo swala. Ilimgharimu yule mama miaka miwili. Nilikuja kuulizia baadaye kwa mchungaji mmoja kule Kenya, ndio akaniambia alikuja kueleza kanisa maungamo yake jinsi alivyokuwa amemdhania Mungu. Kwa hiyo mimi sikuulizia tena, sikuwa na access na kumfahamu alimjua Mungu alijidhihirishaje kwake, hiyo sikufahamu. Lakini nafurahi kwamba Alikuja kukiri kwamba Mungu anampenda. Sasa kwa wakati ule hakuna yeyote na hamna mtu yeyote ambaye angeweza kumweleza ushahidi, kwa sababu kama ni habari ya Kalvari, huyu mama ni anafahamu kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya kutoka dhambini, na anajua Yesu anakuja mara ya pili, atafuta machozi, ataondoa huzuni na mauti atakimbia. Sasa anafahamu hivyo, lakini pamoja na hayo yote leo anatuambia amegundua Mungu ampendi. Hiyo ni hoja binafsi kati yake na Mungu, na mimi niliamua kumwachia yeye na Mungu, na Mungu atajua atakavyoieleza. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunapitia mpaka unaona kabisa binafsi Mungu hayuko na wewe. Hiki ndicho anaona Habakuki. Hivi ninawezaje kukutumaini wakati uko kimya na mambo yanaharibika, dhuluma inaendelea hapa, hiki kinafanyika na mimi nakulilia na umekaa tu kimya. Sikuelewi kabisa. Sikuelewi. Baada ya hiyo hoja, angalia namba 2 ambayo alishindwa kuelewa. Na sikiliza vizuri sasa. Kwenye mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Mungu akajibu. Na alivyojibu ikawa mbaya zaidi kwa Habakuki. Hebu soma.
Angalieni enyi mlio kati ya mataifa,
Angalieni ninyi mnaoishi kati ya mataifa.
katazaneni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu
Sana. Ninaenda kutenda jambo katika maisha yenu
ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa.
ambalo hata mkiambiwa ni mimi ndiye natenda hamtaamini.
Kwa maana angalieni, naondokesha Wakaldayo,
Ninawatumia Wakaldayo, ni taifa lenye sifa ya ukatili
taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi,
katika mwendo wa kutawala makao yasiyo hao.
wapitao katikati ya dunia,
Wanapita kila taifa na wafalme wanaangusha,
ili wayamiliki makao yasiyo yao.
ili watawale miji na makazi ya watu wengine.
Hao ni watu wa kutisha sana, waogofya sana.
Wanatisha mno hao, wanaogofya kweli hao
Hukumu yao na ukuu wao toka katika nafsi zao wenyewe.
katika nafsi zao wenyewe.
Farasi zao ni wepesi kuliko chui,
Anaeleza kasi ya jeshi la Wakaldayo.
ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni.
Afadhali ukutane na mbwa mwitu wa jioni, lakini wao ni wakali zaidi ya hao.
Na wapanda farasi wao jitapa, naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huluka kama tai afanyaye haraka ale.
Wanajitapa. Hey. Ndio haraka ili ale. Yaani Mungu anasema sikiliza, hamjibu juu ya utatizo katika Yuda, badala yake anasema hivi, unataka nifanye hukumu katika Yuda? Sema sikiliza Habakuki, ninakwenda kutenda jambo ambalo hata mkiambiwa hamtaamini. Jambo gani? Ninaleta Wakaldayo wapige Yuda, hilo hamtaliamini. Anasema hivi sikuelewi. Yaani Mungu sikuelewi kabisa. Sasa angalia kwa nini haelewi. Soma aya 12 na 13. Kwa nini anasema sikuelewi?
Kisha atapita kwa kasi kama upepo, atapita na kuwa na hatia, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake.
Ndio. Ndio. 14.
14.
No, 13.
Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu,
Anamwambia hivi, wewe Bwana, wewe si macho yako ni safi hata uwezi kuangalia uovu,
wewe usiyeweza kutazama ukaidi,
hauwezi kuruhusu ukaidi uendelee.
mbona unawaangalia matendo kwao kwa ila?
Mbona unakubali unafanya hivyo? Yaani ukisoma hilo aya mpaka ya 17 anasema unawaita watu ambao ni waovu kuliko wengine, wawameze watu wengine kama samaki. Anasema hivi, ni kitu gani hicho? Hivi wewe sielewi. Yaani unajua ni kitu cha ajabu sana. Nini haelewi? Na Mungu alimwambia kabisa hicho ni kituko ambacho hata mkiambiwa hamtaelewa. Nini? Kwamba Mungu anatumia taifa ovu zaidi kupiga taifa la Yuda ambalo kwa Habakuki lina unafuu katika uovu. Alafu Mungu anatumia hili baya zaidi kupiga hili. Haelewi. Anasema sielewi kabisa. Na unajua nilipokuwa nasoma hata nenda kwa Yeremia. Yeremia naye alipata shida akasema sielewi. Kwenye Yeremia ile sura ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Hii ni hoja ambayo watu wa Mungu wamekabiliana nayo kwa muda mrefu. Hebu soma Yeremia sura ya 12 na ile aya ya kwanza hadi ya pili. Sikiliza anachokieleza.
Anasema, wewe u mwenye haki, e Bwana,
Naye anashughulikia juu ya haki ya Bwana kwamba wewe si mwenye haki.
nitetapo nawe
Nina Mateto na wewe.
Lakini nitasema nawe katika habari ya haki.
Ninazungumza nawe juu ya haki yako.
Mbona njia ya wabaya itastawi?
Mbona njia ya wabaya inastawi?
Mbona wote watendao hila wanakaa salama?
Wadanganyifu ndio wanastarehe katika nchi.
Umewapanda naam, umewatia mizizi.
Nani amewapanda? Ngoja msomaji, nani amewapanda? Nani amewapanda kanisa? Eh? Nani amewapanda hao waovu? Nani amewapanda hao wanyang'anyi? Nani amewapanda hao wanaofanya dhuluma? Mbona mmenyamaza sasa? Nani amewastawisha? Mnasemea tumboni. Eh? Nani amewapanda hivyo? Ho. Rudia aya ya pili.
Aya pili. Umewapanda.
Nani amewapanda? Mungu. Yaani Yeremia alijua kabisa kustawi kwa waovu, kustawi kwa wenye dhuluma, kustawi kwa walio wakatili, wezi, majambazi, wanyang'anyi, walarushwa. Anasema anayewapanda, anawamwagilia maji, anawekea na mbolea, sio Freemason, sio shetani. Ni nani amewapanda? Hakuna jambo zito kama lile. Na unajua leo Wakristo wako wanaoamini kwamba unajua hapo ni kafara zao wanazitoa, eti wanazitoa kafara zao kwa shetani, kwa hiyo shetani anawapa. Nisikiliza ndugu zangu, ukiamua kuwa mpagani, baki kuwa mpagani tu. Biblia inasema mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Sasa kama ni mali ya Bwana, unataka kuniambia shetani? Niambie, kokoto ni ya shetani? Nauliza, kokoto ni ya shetani? Mchanga? Dhahabu? Si amesema kwenye ile nani Hagai 2:8, fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya nani? Halafu wewe unayesoma Biblia na mimi ninayesoma Biblia ninasikitika unaposema eti wamepewa mali na shetani. Nisikilizeni vizuri, hakuna upagani mbaya kama ule. Maana unachosema ni nini? Unachosema ni kwamba shetani kama yeye hajaumba chochote, hana chochote alichoumba, maana hana uwezo wa kuumba. Uumbaji ni sifa ya Mungu peke yake. Sasa kama hajaumba, hii inayosema wamepewa dhahabu na shetani, wamepewa sijui nini na shetani. Hivyo hujui kwamba Ibilisi ni muongo, ni mdanganyifu. Wao wanapoambiwa habari ya utoaji wa kafara ili wapate wafanye matambiko, ni udanganyifu. Anayewapatia watu maisha bado ni Mungu, ila anataka waaminishe ya kwamba shetani naye anatoaga maisha, na wakuwasaidia watu ni wewe na mimi, kwamba ni uongo. Samaki sio wa shetani. Wakati nikiwa kule Rorya, nikiwa mchungaji wa mtaa kule mtaa wa Kinesi kule, mmoja wapo mshiriki akawa anavua dagaa kwa ile karabai, wakati huo ana mitumba anafanya kazi. Wameamua waambie yeye kwamba twende mganga aweke sawa karabai, sawa nyavu na kimtumbwi na wao, maana vinginevyo hawatapata samaki. Nilimuuliza yule mbatizo alikuja kwangu, nikamuuliza samaki waliumbwa na nani? Nyamuongoro, samaki waliumbwa na nani? Siku ya ngapi? Unawahi kusoma kwamba wanaumbwaga na shetani samaki? Maana ukisema samaki wanaumbwa na shetani, kwa hiyo watu wanavua kwa ajili ya madawa na huo uganga wanaofanya, basi hata wewe na wewe ulizaliwa kwa uganga. Kwa hiyo nikamweleza unamaanisha nini? Anasema nimewambia wafanyakazi wawe na amani. Aliyeumba samaki ni Mungu na wao ni wa Bwana. Huenda akawa ananisikiliza. Lakini nataka kueleza kwamba watu wanaamini eti dhahabu ni utapeli tu, eti mtu anakuambia nitakupatia dawa ili upate dhahabu, wakati hata rangi ya dhahabu hakuna mtoto wake hata mmoja anaielewa. Huwa anacheka sana, hakuna mganga yeyote anayekutaka ulete mchicha ili akuchanganyie dawa. Anasemaga kuku, mbuzi, nini? Yaani lazima ujiongeze. Hiyo dawa lazima ichanganywe kwenye mchuzi. Ni vizuri mambo mengine ukae tu angalie hapa.
Hawe kuambia kwamba hii dawa inachanganywa kwenye mrenda. Kwa hiyo anakubabaishia tu rangi ya kuku, kuku mwenye manyoya mekundu, mwenye manyoya meupe, sijui meusi. Yaani anakubabaishia rangi. Lakini ni vituko vyake tu anavyovifanya. Kwa hivyo anapata umewapanda wamestawi, ndivyo anavyosema Yeremia. Mbona waovu wanaishi na kuongezeka? Kwa nini wako namna hii? Na utaona wakati wale rafiki zake Ayubu nao walimshambulia, wakasema hiki kinachoendelea kwako, uhusiano wako na Mungu sio mzuri, maana watu wa Mungu hawawezi kufiwa namna hii, hawawezi kuwa masikini namna hii, hawawezi afya yako kuwa. Ayubu, unajua Ayubu alikuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu Mungu. Anawahoji, anasema mbona waovu wanaishi na kuwa wazee? Anaweza. Mbona wanaishi? Kwenye Ayubu 21 ile. Bado ukienda kwenye Ayubu sura ile ya 12. Hebu nenda Ayubu sura ya 12. Alafu uone ile aya ya 6. Yaani unajua anaeleza mbona wanastawi, mbona Ayubu angekuwa na uelewa kama tulionao sisi leo, asingelipona kwenye yale mashambulizi yaliyokuwa yanaletwa na adui kupitia rafiki zake hawa watatu. Hebu soma Ayubu 12 na ile aya ya 6. Anasemaje?
Hema za wapokonyi hufanikiwa,
Hema za wezi, hema za mafisadi, nyumba zao zinafanikiwa.
nao wamkasirishao Mungu hukaa salama.
Wale wanaotenda uovu wanamkasirisha Mungu, lakini wanakaa salama.
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Mikononi mwao Freemason anawapa vitu vingi. Nani anawapa vitu vingi?
Mungu.
Nataka niambie kwamba kuna vitu ambavyo ukivisikia unasema, unasemaje? Mungu ndiye anawapa mafisadi, ndiye anawapa vitu vichache vingi. Na ninyi ni mashahidi hapa Mwanza, tunaishi katikati ya mafisadi. Hivyo. Kwa hiyo wewe ukikomaa unasema wanapewa na Freemason. Yaani Biblia inaeleza hivi, hata hao waovu maisha wanapewa na Mungu. Sasa hii ndio maana usipoelewa juu ya ukweli huo, unataka mbinaifishe Mungu au wa kwako. Halafu wakati huo una ushahidi wa jua linawakaga kwa watu wote, mvua ikija inanyeshaga watu wote. Huo ushahidi bado hautusaidii. Bado tunataka watu wa Bwana ndio wapate hela mfukoni, wapate uzao, wapate majumba, wapate hiki. Yaani hiyo ndio akili yetu hiyo. Na hivyo ndio maana tunapata shida. Na wengine walipoona hivyo wasema wale wanatoka kafara. Kwa hiyo sisi jamani tukomae kurudisha zaka kwa uaminifu, maana hiyo ndio aina nyingine ya ufisadi. Kwa hiyo unajikunja na zaka, hamna biashara inyooki. Mwaka wa 6 akili za kuambiwa. Mimi huwa nauliza tu wale wanaosoma Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili isiwepo nafasi, muone Bwana atafungua madirisha akamwagie baraka hata isiwepo nafasi hata ya kutosha. Halafu akishasoma hapo wanasema ukiwa mwaminifu kwa matoleo baraka zitakuwa nyingi. Akimaliza pale nendo muulize, nyumbani kwako alishagajaza hakuna hata nafasi? Na saa nyingine tunazungumzaga vitu, yani unaamua kutafsiri maandiko unavyoona wewe. Muulize mwenzangu, wewe ni mwaminifu wa matoleo ya zaka na sadaka? Alishagajaza. Sasa kama hajajaza, huoni kwamba uelewa wako wa hii aya sio wenyewe? Wewe unayejikunja hapa hatajaza, hakuna hata nafasi. Na wewe ni shahidi, hajawahi jaza. Kama hilo fungu linamaanisha ya mali. Si ukae uangalie vizuri. Tunashawishi watu kwa maneno ya ovyo yasiyoleta tumaini la kweli. Na ndio kwa sababu ya mafundisho kama hayo watu wamekoma kuwa waaminifu, kwa sababu wamefanya hiki na kile, wakitazamiwa wajaziwe gara, wajaziwe kazini, wajaziwe uzao, wajaziwe afya, lakini hawaoni hayo. Mwisho wanaacha uaminifu kwa sababu ya sisi tunawafundisha kisicho ukweli. Hakuna ahadi ambayo Mungu alituambia watu wa Mungu hawataugua. Hatuna neno hilo. Kama Elisha aliugua mpaka akatoka akarudi kitandani, hakutoka kitandani, ugonjwa ukaendelea ukamtoa kitandani ukapeleka kaburini. Na Biblia inasema aliugua ugonjwa uliomuua. Zungumza juu ya kina Timotheo, anafanya kazi na Paulo lakini ana matatizo ya tumbo. Kwani Yesu alishindwa kumponya tumbo lake? Mpaka Paulo anamwandikia Kwanza sasa usinywe tu maji, tumia na divai. Ingawa tafsiri pale ametumia hiyo, lakini sio divai inayotokana na hiyo anayotaja. Lakini kwa nini anachapa kazi ya Bwana lakini mgonjwa? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, ikiwa akili zetu inasema hatuwezi kuugua kwa sababu ni waaminifu, tunajitengenezea mtego, kwa sababu sio neno la Bwana. Sio, na narudia hivi, sio neno la Bwana. Hakuna mahala tumeandikiwa hatutaugua, hatuna mahala. Na hata huyo anayekuombea huyo anakuambia upone ugonjwa, yeye ni shahidi, nyumbani kwake kuna wagonjwa. Siku moja wakati amefariki Magufuli, amefariki nani? Wakati bado hajafikia kuzikwa, nikaangalia kwenye Facebook, nikakuta mtu mmoja ameandika, jamani, yani hata fulani amenyamaza kimya, utafikiri huwa hafufui watu. Mimi nimelihifadhi tu jina, lakini alikuwa amelitaja kabisa. Nasema huyu naye amefikiri. Kuna watu wanajitapaga hapa Tanzania, wanafufua. Watanzania wamelilia Magufuli kiasi hicho, na wewe unasema huwa unafufua. Mbona umekaa kimya na wewe? Yaani unajua watu wakiamua kutapeliwa eti wanafanya hiki na kile, na wakati nyumbani kwao kuna makaburi. Sikiza ndugu zangu wapendwa, utapeli huu ni mbaya, na ninazungumza hili kwamba wale wanaotia watu moyo kwamba lazima kila ugonjwa apone, wasipopona hana imani, hao watu wanatumiwa vibaya na shetani. Huo sio ukweli wa neno la Bwana, sio ukweli. Mwambie mtu ukweli, katikati ya ugonjwa mtumaini nani? Bwana. Sio kwamba lazima Bwana akuponye. Hatuna hilo neno, hatuna. Muulize tu kwenu wanaponaga wote. Kwa hivyo hayo yanapofanyika yanafanya kutumaini kwetu kunaregea, kunaharibika. Ukimwambia binti ukiwa mwaminifu lazima utafunga ndoa, unatumia Biblia ipi? Hii Biblia kweli imewahi kusema ukiwa mwaminifu lazima utafunga ndoa? Mimi mje mnisaidie kabla sijatoka hapa. Nionyeshe hiyo aya. Biblia inasema kwenye Ufunuo 2:10 uwe mwaminifu hata kufa. Sio ukiwa mwaminifu mpaka utafunga ndoa. Hatuna Biblia hiyo. Binti wa watu wanakuwa mwaminifu mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa tano, wa sita. Wale ambao ndio wanavunja masuki. Wale ambao wanachomoaga za Suzuki Escudo, wanapiga injini za Prado. Wanatoa za Prado, wanapiga za GXR. Hao ndio wanameremeta. Hao ndio wanapanda pole pole. Hao ndio washera zao zimetoka ng'ambo. Lakini watu wanajua huyu anarukaruka. Lakini hapo kuna binti mwaminifu anakuwa kama anapigwa kanzu. Na hapo kuna mhubiri anayesema ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Mwisho anasema akili za kuambiwa. Wote wanaoweka watu katika akili ya namna hiyo, hao watu wa Mungu wakipotea watajibu mbele za Bwana. Hatuna Biblia hiyo. Hatuna. Ila Mungu ametuita kwa waaminifu, kwamba tunabaki na afya, kwamba tunabaki na ndoa, kwamba tunabaki na mali ama la, tunakuwa hivi au namna ile. Tumeitwa kuwa waaminifu, kumtumaini yeye katikati ya yote yanayotuzunguka. Kwa hiyo anamwambia, sikiliza, ninakwenda kutenda jambo ambalo wakiambiwa hawataamini. Maana yake wengi watakoma kunitegemea. Kwamba Mungu anatumiaje taifa katili lenye kiburi kwenye aya ya 11 Habakuki sura ya kwanza, lenye kiburi, aya ya 14 na 15, taifa ambalo lina violent, taifa ambalo ni katili. Halafu mstari wa 16, lenye ibada ya sanamu, idolatry, violent, proud. Sasa kama ndivyo hivyo Wakaldayo walivyokuwa, wana ibada ya sanamu, na nyinyi mnajua alichokutana nao Daniel na wenzake kule. Walikuwa watu wa ibada ya sanamu, kina Maruduku ndio miungu yao, kina Bel ndio mungu yao. Hao wote unaowasoma hao. Halafu eti ndio Mungu anasema hawa sasa ndio nitakaowaita watoe hukumu yangu dhidi ya Yuda. Sielewi. Habakuki anasema sielewi. Anasema ni kweli uelewi, lakini bado Habakuki anasema wewe ni mtakatifu, wewe uliye na macho safi, usioona uovu, nitakukumbatia, nitakushikilia. Haelewi, lakini anamkumbatia Mungu. Naomba usikilize kwamba hii ndio sayansi ya pekee sana. Uelewi kwa nini Mungu ameruhusu haya, lakini bado ninakujua sana.
Sielewi kinachoendelea ila nakujua wewe. Sielewi yanachoendelea hapa, nakujua wewe. Kwa hiyo kutumaini maana yake ni nini? Unaacha yasiyojulikana, unakumbatia unayemjua. Haleluya! Huwezi jua ugonjwa utaleta nini baadaye, vurugu za kazini zitaleta nini baadaye, hali ya jambo hili italeta nini baadaye. I don't know them but I know God. Siyajui atakacholeta, ila ninamjua yeye Mungu. Ndio maana Yesu alisema ukikujua wewe wana uzima wa milele. Kumjua Mungu ni jambo kubwa sana, maana tutabaki na mambo ambayo hatuyajui, lakini tunamjua yeye. So muachana na usiyoyajua, baki na unayemjua. Acha usiyoyajua, baki na unayefanyaje? Unayemjua. Hatutajua kila kitu kinachoendelea hapa duniani, ila ni lazima tuokolewe, tumjue yeye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa unaona, sielewi kinakumbatia, sijui kinachoendelea. Nimeacha hizo aya ambazo zinaendelea hapo, nasema lakini wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu usiona uovu, takutumainia wewe. Utaona kwenye Kiswahili, unaona unaweza usizione hizo pale. Kwa hiyo sielewi, lakini mimi nakujua wewe. Kwa kweli hili sijui maana yake nini, lakini nitakukumbatia wewe. Sifahamu kinachoendelea, hata kinaniumiza, lakini wewe sitakuacha. Hiyo ndio maana ya kutumaini, trust. Yaani uelewe yanayoendelea, yanayokusibu pamoja na maumivu na hata anachotenda Mungu anachokiruhusu, uelewi hasa maana yake nini, ila unamjua yeye na hivyo huwezi kumwacha. Sura ya pili, Habakuki anasema sasa nitangoja katika zamu yangu nione kile atakachoniambia. Na bahati mbaya pale haijaandikwa alionyeshwa nini kwanza, ila baadaye unaona Mungu anasema na Habakuki. Hebu soma mstari wa 3 na mstari wa 4, Habakuki sura ya pili.
Anasema macho, maana njozi bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Anasema, kwa hiyo hatujaambiwa ni njozi ipi hiyo, lakini anasema hii njozi ni kwa wakati ulioamuliwa.
inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Nafanya haraka. Ile neno haraka ile ni ile iko kwenye ni mwendo wa upumuaji wa mtu aliye kwenye mwendo, kwenye mbio, lakini iko kwa haraka. Ile neno inayotajwa pale ya Kiebrania inamaanisha kwamba nenda kwa kasi wewe, usiende kwa mwendo mdogo, nenda kwa kasi, maana inakwenda kufanyika.
Wala haitasema uongo.
Haitasema uongo, ingojee tu, yasema itatenda.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Tazama, roho inajivuna, unyofu hakuna katikati ya mataifa, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hii ndio jibu la Mungu. Naomba usikize sasa hapa vizuri. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Yaani Mungu anachomwambia Habakuki ni hivi: using'ang'ane kwamba nitabadilisha hali ya hewa. Habakuki, sikiliza. Usihangaike nitazuia waovu saa hii. Wala using'ang'ane kufahamu nini maana yangu kuleta Wakalidayo kama fimbo yangu juu ya Yuda. Using'ang'ane na hayo. Wala using'ang'ane uovu nije niusimamishe pale Yuda. Sikiliza, kinachotakiwa ni hivi: mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Maana ile neno unayosikia pale, imani inayotajwa pale ndio hilo neno trust, kutumaini. Sasa angalia vizuri hapa, hiyo ndio imewekwa kwenye Agano Jipya, na Paulo ameitaja mara tatu. Ameitaja kwenye Warumi 1 aya 16 17, sionee injili haya, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Akataja ya 17 akasema, maana mwenye haki ataishi kwa imani. Anaiandika namna hiyo. Akaja akarudia kwenye Wagalatia 3 aya 16, mwenye haki ataishi kwa imani. Wakati akiandika kwa Waebrania Ndani ya muktadha wa kuja kwa Yesu mara ya pili, anasema maana muda sio kitambo, yeye ajaye hata kawia, atakuja. Lakini mwenye kusitasita, sina furaha pamoja naye, maana mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo ndani ya Waebrania 16 inaelezea kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili, maovu yataenda juu, unyanyasaji utakwea juu ya matatizo na dhuluma zitaongezeka. Ndani ya kipindi hiki cha kusubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, kitakachomsaidia anayemsubiri Yesu ni mwenye haki ataishi kwa. Hiyo ndiyo trust unayosikia hapa. Yaani maana yake ni kwamba maisha yanayoendelea yasiyo rafiki na dhuluma na unyanyasaji na ukatili, ufumbuzi wake ni huu: leta tumaini, uone maisha yanavyoendelea. Usihangaikie Bwana arekebishe hali ya hewa, amtoe huyu bosi anayekunyanyasa, atoe huku na kule. Yaani ataruhusu mpaka mabosi wa wakati, ataruhusu ndani ya familia wanaonyanyasa. Utaenda mahakamani, haki haitatolewa. Utaenda hiki, inafanyika vile. Viongozi wa kiserikali wale walio wenye rushwa wataingia bado, wale wanaotulangua na kufanya hiki na kile. Unabaki unasema uko wapi Bwana? Mungu analojibu moja tu, unasubiri kuja kwa Yesu? Ndio, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa nini imani? Nilieleza siku ile tofauti, nikaieleza vizuri ile imani alichokisha tenda yeye. Mungu yupo, na katikati ya utendaji huo ataishi. Maana yake lazima maisha ya kutumaini yaendelee, maisha ya kukumbatia Bwana yaendelee, ila hauelewi yanayoendelea, haujui kwa nini tuna viongozi namna hii. Na unajua saa nyingine ukitendewa kule nje, Pastor Ndege alikuwa anazungumza hapa, muumini ambaye aliondoka kwa sababu ya kile alichopitia ndani ya kanisa. Alizungumza hapa. Na unajua ni rahisi sana ukitendewa na wale wa kule nje ukasema ni wapagani. Lakini ngoja niwaambie sasa, inaleta maumivu zaidi unapotendewa ndani ya kanisa. Unaweza ukashangaa watoto wakaacha kanisa. Unaweza ukashangaa mwenzi akakataa kabisa kanisa. Yaani yule amenitendea vile, tena ni mzee wa kanisa, nawaachia kanisa lao. Tena ni mchungaji Semba, nawaachia. Kumbe Biblia inasema wewe hayo yameruhusiwa na hatuna hata majibu yake. Na saa nyingine unakangana kama ni uongozi wa kijamii fulani asipate kura, unashangaa ndiye anaingia katika ofisi ile. Unashangaa huyu ndio alipaswa ateremshwe awe demoted. Unashangaa ndiye anakuwa promoted, anakuwa bosi wetu kazini. Unashangaa ndani ya kanisa huyu ndiye aliyasingeshika idara, na unashangaa ndiye anakuwa kiongozi wa idara. Unashangaa huyu asingelipaswa kuwa mchungaji, lakini ndiye anakuja kuwa mchungaji. Unasema sitakuja kwenye hiyo ibada, maana hata sitaki kumuona kila alichofanya kwa wazazi wangu. Unashangaa huyu ambao hukutaka awe kiongozi wa jimbo ndiye anakuja kuwa kiongozi wa jimbo, ndiye anakuja kuwa kiongozi kila mahala. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hatutapata majibu yake. Msihangaike kutafuta majibu ya wanaotenda uovu katikati yetu na kutaka Mungu afanye mapinduzi. Utapoteza muda. Wewe weka tumaini. Huelewi, lakini mkumbatie Mungu. Hujui kinachoendelea, lakini mkumbatie Mungu. Unaposubiri kuja kwa Yesu, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Trusting ni kuhakikisha kwamba ninapuuza uelewa wangu, maana sina majibu yanayoendelea. Halafu Mungu anaonekana kama hahusiki, kumbe alikuwa anahusika. Anamwambia ingojee, ngojea hiyo njozi, niko kazini, ninaishughulikia. Saa hiyo mimi naona mbona hasikii, mbona afanya, sema hamna, iandike iwe wazi katika kibao ili mwenye kuisoma aisome kama maji. Kwa hiyo kinachoitwa ni nini? Weka imani, tumaini lako kwake. Hutapata majibu ya uovu unaoendelea, mabaya yanayokuzunguka, maumivu yanayosababishiwa. Hutapata majibu kwa nini wenye dhuluma hao ndio wanastawi kiuchumi, ndio wanakuwa viongozi wetu. Hutapata majibu. Jibu tuliopewa ni hili: endelea kutumaini, mkumbatie Mungu hata kama hujui kinachofanyika. Mnanisikia watu wa Mungu? Mnasikia ninachokieleza? Ndio maana endelea kukumbatia. Na mwisho ile sura ya 3 sasa tunasikia sala ya Habakuki.
Na sasa uone kwamba je, Habakuki alielewa? Ndio. Alijua mambo yote? Hapana. Ila alifanyaje? Alibaki na Mungu anayemuelewa. Haelewi kinachoelewa, lakini amebaki na Mungu anayemuelewa. Ndio unaona sasa sala yake ambayo ni wimbo. Maana ule ni wimbo. Na cha ajabu kwenye Kiswahili hawajautafsiri vizuri pale mwanzoni, kwa sababu unaitwa Shigionothi. Shigionothi, hata ukienda kwenye wimbo wa Zaburi 7 mstari wa kwanza imeanza vile vile. Shigionothi ni wimbo ambao una high tempo, mwendo wake ni mkali, lakini wimbo wa sifa na shukurani na kusherehekea. Kwa hiyo hiyo sura ya tatu yote anasherehekea nini? Anasherehekea kwamba kumbe katikati ya zahama, dhuluma, ukatili, unyanyasaji, mtu akimtumaini Mungu bado ataokolewa. Kwa hiyo wimbo wake ni kama gari imeondolewa breki, iko kwenye mteremko, inaenda kwa kasi. Unaona sherehe akisherehekea kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Hata kama hakuna matunda, hata kama majumba yamebomolewa, hata kama hali ni mbaya, mimi nitamsherehekea Bwana, nitamtumaini hata katikati ya uovu unaoendelea, katikati ya kila aina ya majanga, katikati ya dhuluma. Sasa anasema hii ndio sala ya Habakuki. Lakini hiyo sala ya Habakuki mwanzoni pia inaeleza alikuwa anatoa mwaliko ili kuunga kanisa zima, kwa sababu huo ni wimbo uliokuwa unaimbwa kwenye ibada, ndani ya nyumba za ibada. Kwa hiyo anatoa wito. Kiebrania namna inavyoandika kuna zile sera na nini. Sasa hizo kwenye Kiswahili hata waweze kutafsiri. Angalau kwenye Kiingereza kuna baadhi kama King James Version, anaanza afu anakuja anakuandikia huko sera. Anakuambia nini pale? Kuna maneno yale na maana yake. Ni nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa kwa kuambatana na vyombo vya muziki, lakini katika ibada ya watu. Kwa hiyo ina maana ni wimbo wa kutumaini, wa kumfurahia Mungu kwamba ataokoa watu wake hata kama waliishi katikati ya sintofahamu, wako katikati ya kutokuelewa, lakini wako pale. Hii ni ujumbe wa kutegemea. Na ngoja niwape mfano mmoja. Mungu ameweka kitu cha pekee sana katika maisha ya wanandoa. Yaani unaweza ukaa kwenye ndoa na unasema katika hali njema, katika hali mbaya, katika ugonjwa na katika umasikini. Alafu katika nini tena? Katika nini tena? Katika ninyi huwa mkumbuki? Si watu tunasema katika hali nzuri, katika hali mbaya, katika ugonjwa, katika umasikini, katika afya, ugonjwa au katika afya, katika utajiri, katika umasikini. Ile maana yake ni nini? I will embrace you, nitakukumbatia kwa hali yoyote, nitakutegemea, nitakutrust kwa hali yoyote. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, ndio maana watu wanaoshindwa kukumbatia wenzi wao katika hali yoyote hawawezi kumtumaini Mungu. Nisikilizeni vizuri mchana wa leo. Huwezi kumkumbatia Mungu katikati ya mengi usiyoyaelewa na anayoyaruhusu yanatendeka, wakati wewe na mke wako humuelewi anachofanya. Ni kama ameterekeza familia. Anaondoka mama anaenda kwao, unabidi kufuatilia, bado unachokusanya anachukua, anatumia, anatapanya. Kama ni mwanamume hajali mambo ya nyumbani, ndiye anafanya vituko kwako, anakufanyia wazi wazi na dharau ili tu akuumize. Halafu inabaki ya kwamba kwa hali njema, kwa hali namna gani mbaya, katika ugonjwa na katika nini afya, ni katika utajiri na katika nini, nikupende na nifanyeje. Ile ndio hiyo unaozungumza hapo. Ndio maana mtu akishindwa katika mahusiano ya ndoa kumkumbatia mwenzi wake katikati ya udhaifu, hawezi kumkumbatia Mungu. Nisikilize. Hii maana kiwango cha kumkumbatia Mungu ni kiwango cha juu mno, maana tunaishi katikati ya zahama ambayo hatuna majibu ya kinachoendelea. Waovu wanaonekana kustawi, wazurumaji ndio wanaonekana kufurahia maisha, wale wanaofanya hiki ndio wanaonekana kuwa viongozi wetu. Yaani unazunguka huku, hata ungemuuliza Pastor Semba na Kaswamira hivi hili ikoje, hatutapata jibu, ila tuna jibu moja tu, mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Huu ndio ujumbe nitakwenda, ili ujue ukikutana na mtu aliye mgonjwa, tutaomba rehema za Bwana za uponyaji, lakini usiishie upande ule. Mwambie hatujui, ama ni kwa sababu ya maisha yangu nikaugua, ama ni kwa sababu ya dunia iliyoharibika. Na kwa sababu hiyo Mungu hawezi kukuinua, ila anaweza akae kimya, kwa maana asirejeshe afya. Ndani ya hali hii mwenye haki ataishi kwa imani. Unawezaje kumkumbatia Mungu wakati ugonjwa unazidi kuongezeka, wakati hali ya kiuchumi inazidi kuharibika? Utamwambiaje kwamba unawezaje kuwa mwaminifu kwake hata kwa hicho kidogo kinachotegemeza maisha yako, bado uwe mwaminifu kwake? Huelewi, lakini utamkumbatia Mungu. Hicho ndicho anachokileta hapa. Kwa hiyo Daudi anasema yanayotokea hapa yanatokea, nitakwenda. Enyi watu, mtumaini Mungu. Zaburi 62 haielezi Mungu atawafyagia wanaowatesa, tawatupa nje wanaowanyanyasa, tawaondolea wale wanaoletea ukatili. Biblia haisemi hivyo kwenye Zaburi 62. Kwa hiyo unaposikia nitakwenda nikimtumaini, maana yake biashara ya hali mbaya, katika maumivu, ndani ya safari, katika mateso, katika sitoelewa, mimi sitahangaika nayo. Ni hivi nitakachoshughulika nacho, nitakukumbatia Mungu wangu katikati ya nisiyoyaelewa, imradi na kuelewa wewe. Trusting ni kwamba mengine yote hata kama sijui, lakini mimi nakujua wewe, wewe najua ni mwema kwa wakati wote na utakuja. Wewe ni shujaa, hautaniacha, nitakujua wewe. Na ndicho Ayubu alichosema, mteteaji wangu yu hai, hata nikiharibika nikabaki mifupa, ninakujua wewe. I know you, I don't know this. Haya siyajui, sina majibu, ila nakujua wewe. Na kwa kuwa nakujua, haujawahi nitendea mabaya. Haya mabaya yanayotokea havina uhusiano na wewe. Yale yanayoniumiza sio kwamba umeyatuma wewe. Ninakujua wewe, wewe na ni mwema na ni kwa wakati wote. Ibilisi atapoteza kila kamba zake za kutufunga, zote zitayeyuka. Maana tukiugua sisi bado afya yetu na Mungu iko 100%. Mambo yakionekana hapa yameharibika, bado Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hivyo hatutaogopa. Mchana wa leo uko wito, achana na usiyoyajua, kumbatie unayemjua. Achana na usiyoyafahamu, mkumbatie yeye unayemfahamu. Si unamfahamu yeye? Si unamjua yeye? Sasa kumjua yeye kutoshe basi. Hata kama mengine huna majibu nayo, baki na huyo unayemjua. Mungu ni mwema. Na mchana huu unasema, Bwana nisaidie kukukumbatia hata pale ambapo sijui yanayonifanyia tondike maishani mwangu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo mchana huu wa leo. Simama. Simama tu mchana wa leo. Hakuna aibu ambayo ibilisi ataibika kama ukweli huu. Ndio Yesu aliyomwambia Patmo, peleka waambie watu wangu, mimi nilikuwa nimekufa lakini ni hai na ninazo funguo za kuzimu na mauti, kwenye ile Ufunuo 1:17 hadi 18. Nenda uambie. Ujumbe wake ni huu, wasiogope chochote, nina ufumbuzi hata wakifa, nina ufumbuzi. Wao waendelee tu kunikumbatia. Yaani ujumbe wa shujaa wa msalaba ni huu, waendelee kunikumbatia, waendelee kunitegemea, waendelee kunitumainia, hata kama kwa kufanya hivyo uzima huu wa sasa utapotea, bado nina ufumbuzi, ninazo funguo za mauti na kaburi. Hiyo ni ahadi inayopita uelewa wote. Ahadi inayopita uelewa wote. Wako watu ambao kwa kufanya hivyo wameamua kumkumbatia Yesu mpaka kwa maisha yao ya ubatizo. Na wanapokwenda kubatizwa, sio kwamba Yesu anawaahidi mambo yatakuwa salama huko mbele, ila anawataka waendelee kumkumbatia, maana wamejitoa wabatizwe kwa kuwa wamemjua yeye. Mjue sana Mungu. Ndivyo anavyosema kwenye Ayubu, mjue sana yeye. Wana amani nyingi. Watu wanaomjua yeye wanakuwa na amani, watakuwa salama.
Kuna ubatizo leo, ni shauku yako, njoo tu hapa mbele, wachungaji watakupokea. Mtembea tu hapa mchana wa leo kwamba ninaenda kumkumbatia Mungu. Ubatizo ni kwamba nakumbatia. Saa nyingine hata ujui huko nyuma nini kitatokea, lakini kwa sababu unamjua yeye, njoo dhihirisha imani yako. Na ni kauli ya Mungu mwenyewe, muandikie hiyo, njoo ziwe wazi. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mkumbatie Bwana. Tembea tu uje hapa mbele, tembea. Tembea. Lakini pia kuna wito. Wako watu ambao wameumizwa saa nyingine na wanafamilia wao kabisa wa karibu, saa nyingine na serikali na jamii, watu waliopewa dhamana, na Mungu anataka tena watie moyo, wadhihirishe nia yao na shauku yao kwa Mungu. Ni kama asilimia kwa zinapungua, uchangamfu kwa Mungu wao kwa unashuka. Wakati watu wanaobatizwa wanakuja, lakini na wao pia wanasema Bwana unisamee, ninataka nikutumikie tena, ni imbe ule wimbo wa Shiginothi ambao ni wimbo wa sifa na uwezo wa Mungu wa kutuokoa, hata kama haya yanayoendelea sielewi, lakini wanataka waweke tena tumaini lao, waanze pamoja na Mungu tena, pamoja na maumivu aliyopitia. Tembeeni pia huku mbele kwamba Mungu, ninakuja kwako, nisaidie kuimba wimbo wa sifa, hata yanayoendelea siyaelewi, nataka nikukumbatie katikati ya yale nisiyoyajua. Na ninyi pia njoeni, njoeni tu upande huu. Wale wanaokuja kwa ubatizo, njoeni upande huu ambako umekwisha tangulia upande huu wa kushoto kwangu, ambako kwako ni upande wa kulia. Lakini wale wanaotoa maisha yao kwa Mungu kwamba Bwana, asante kwa sababu wewe sasa itakuwa ndio wimbo wangu, sina majibu ya kinachoendelea, lakini ninajua wewe ni Mungu uliye mwema, nitakukumbatia hata kama sijui kinachoendelea, nitakukumbatia. Wewe njoeni upande huu aliyoko mchungaji Kaswamira, nitakukumbatia katikati ya nisiyoyajua. Tembeeni tuje upande huu. Tembea. Tembea na Mungu aturehemu. Tunawezaje kumkumbatia wakati hatujui kinachoendelea? Wale wanaotupata kwa njia ya mitandao ya kijamii, kama nafasi inaruhusu, simama tu kwa imani pale ulipo. Na kama ni kwa ubatizo, andika tu jina, namba yako ya simu na pale ulipo, na Bwana atatujalia kukuunganisha na kanisa la Bwana lililo karibu na wewe popote unapotupata. Bwana atujalie. Hajatuahidi kujua kila kinachoendelea, lakini ametuahidi kwamba tunaweza kumkumbatia kwa sababu tunamjua yeye. Tukimjua yeye tunaweza kumtumaini. Katibu wetu mkuu wa jimbo ataomba pia kwa ajili yetu leo, ili Mungu atujalie tusiachie kwa sababu ya ambayo hatuyajui. Siku zote tutaruhusiwa kuishi na tusiyo yaelewa. Hatuyaelewi kabisa na hatutapata majibu. Yako mengine Mungu atatujulisha, lakini yako mengi ambayo hatatujulisha. Ametuambia tu iandike njozi iwe wazi, kama ilivyo Zaburi 62. Hashughuliki na yanayoendelea, lakini anashughulika, enyi watu mtumaini. Huo ndio ujumbe utaposema nitakwenda, ndio Mungu anatazamia tuambie watu kwamba zahama na yanayoendelea tunaweza tusielewe maana yake, ila tunamjua yeye. Mungu tunakuelewa, kwa hivyo tunaweza kumkumbatia yeye, na mwisho wa yote atatuokoa.
Tuombe. Baba mtakatifu, heshima ipa juu mbinguni, tunakushukuru sana katika uwanja huu wa Nyamhongolo. Umetukusanya wote, wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana, ili tusikie sauti yako ikinena pamoja nasi. Na umemleta mtumishi wako Pastor Semba kutoka chini kule ili alete ujumbe wa namna hii. Tunasema asante Mungu wetu. Kwa kweli tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi, hata mambo mengine hatuwezi kuelewa majibu yake. Ni kwamba tu unatupatia nafasi ya kuwa na matumaini kwako. Uturehemu Mungu wetu. Tunapokuwa tumekata tamaa, tunapokuwa tumeishiwa la kusema, lakini Baba, tumaini letu lijengwe juu yako. Mambo mengine unajua wewe mwenyewe, ni mazuri mabaya, tutasonga pamoja na wewe, tusikuache hata siku moja. Katika hali zote, Kuna familia ambazo zimepambana na mambo magumu sana, wakakata tamaa, wakaacha njia yako, lakini Bwana turudishe katika njia yako. Mchana huu uwe mchana wa amani kwa kila mmoja wetu. Lakini pia kuna jeshi zuri la wanaume kwa wanawake wameamua kubatizwa leo. Baba, hebu kaa pamoja nao. Na mahubiri haya wanaposikia haya, wanakutana changamoto, wakushike wewe mwenyewe, wasiache barabara yako. Tunashukuru sana mchana leo. Kila mmoja wetu ambaye amesimama mbele zako, hebu anapotazama changamoto yake, alikuwa amekata tamaa, anaona kwamba mbona mimi na shida hii, mbona haitoweki, mbona haiishi, kiasi ya kwamba tunaondoka katika barabara lako. Tusaidie sasa Mungu wetu, tutembee pamoja na wewe, tukuone Yesu ukiwa mbele yetu. Pamoja na changamoto hizo hujatuacha. Baba, kaa pamoja na sisi katika maisha yetu haya. Asante Mungu wetu, tubariki sana sana. Hebu tusamee mahali hapo tumekwenda tofauti na uwezo wako. Mbariki mtumishi wako tena, tutakapopata nafasi kwa wakati mwingine tena, anaye pamoja na sisi tena. Tunashukuru Mungu wetu, tunaomba haya tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi katika jina kuu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana bariki sana.
Tafadhali utatumia muda wako wa mchana wa leo kununua vitabu pale kwa sababu ya huduma maalum kesho siku ya Sabato, na mwinjilisti na vitabu pale. Sote tutakuwa na hivyo vitabu na kuna huduma hiyo, na vinaenda eneo jipya kabisa kwa ajili ya watu wa Mungu. Ni sehemu ya ujumbe wetu, nitakwenda nikimtumaini.